Afisa wa polisi anauguza majeraha baada ya kupigwa mawe na wachuuzi waliozua fujo katika masoko ya Muthurwa na Marikiti hapa Nairobi. Wachuuzi waliandamana kulalamikia kutozwa ada za juu na serikali ya kaunti, huku mazingira wanayotumia yakiwa duni. Baadhi yao wanatishia kuendelea na maandamano hadi pale shida zao zitakapoangaziwa. Kevin Mutai ana mengi kuhusu makabiliano hayo ya asubuhi.
Saa 12 asubuhi, mapambano ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika masoko ya Muthurwa na Marikiti yalianza. Waandamanaji ambao ni wachuuzi waliwasha moto barabarani kulalamikia kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama chao. Huku maandamano yakiendelea kwa siku ya pili sasa katika soko hili la Muthurwa na Marikiti, wachuuzi katika eneo hili wanaendelea kupigania kuachiliwa kwa baadhi yao ambao wanasema walikamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuzua fujo.
Kama hawataachilia Cyrus Kaguta na youth leader wetu, sisi hatukai, hatufanyi kazi. Ambia Kanjo hakuna pesa, ambia Kanjo hakuna pesa itachukua huku.
We cannot allow hooligans to come and start barricading the roads and lighting bonfire. So it is an offense that was detected by the state askaris. So this man was arrested. They could have waited for him to be taken to court.
Makabiliano yaliendelea kwa muda wa zaidi ya saa 4 na iliwalazimu polisi kutumia vitoa machozi kuwafurusha wachuuzi waliojawa na hamaki. Baadhi yao wanasema kwamba kwa muda mrefu serikali ya kaunti imekuwa ikiwatoza ada za juu mbali na unyanyasaji unaotekelezwa na askari wa kaunti.
Hawa City Council walikuja wakaingia hapa soko, wakaanza kufuruga watu, then wakaingia huku ndani wakaanza kushika watu wa Meron. Baadaye vita ikaanza.
Hawkers in the cities needs to be given time that to be operating. For example, they can say from 8 to 10. You see that early morning, or from 6 to 10.
Shughuli za usafiri zilitatizwa kwa muda katika barabara ya Haile Selassie, huku waendeshaji magari wakilazimika kutumia barabara tofauti kwa kuhofia usalama wao. Wafanyabiashara pia walilazimika kufunga maduka kulinda mali yao. Wanamtaka gavana wa Nairobi Mike Sonko aingilie kati na kumaliza mzozo ulioko au waendelee na maandamano. Kevin Mutai, NTV.